Kwa sababu amekufunga usiweze kuzaa.
They tell you not to bear children.
Umepambana na kupata uzazi uelewi. Amen. Sasa mimi nimefungwa na nini jamani?
You see what tied me?
Kilichofunga maisha yangu ni nini?
What tied my life?
Ni kweli baba.
Kilichopo ni kitu kimoja.
What is there is one thing.
Kuna baba mmoja alifiwa na mke wake.
There is one father whose wife died up.
Nimeona natembea na kusogelea.
I've seen him coming nearby you.
Umeshakutana na huyo baba?
Have you met this father?
Sielewi.
Hmm?
Sijui baba, nikumbushe.
Kuna baba mmoja, sijasema mko kwenye mahusiano.
I don't say you're in a relationship.
Alifiwa na mke wake.
His wife died.
Nimeona na kusogelea.
I've seen him coming nearby you.
Nimeona na kusogelea.
I've seen him nearby you.
So kama ana nachokuambia ni kwamba usiende haraka.
Don't go.
Huyo mtu sio sahihi sana kwako.
This person is not correct.
Mungu atakupa mtu aliyekuwa sawa.
Jesus give you right person.
Amina. Aliyoiba mume wako ni nani?
Who stole your husband?
Hmm? Ameoa mwanamke mwingine? Ndio, nimeona mtu anaiba mume wako.
I've seen a person stealing her husband.
Na mume wako alikuwa ni mtulivu, lakini wanafanya mambo ya giza, mambo ya kichawi.
They did something of
kupitia chakula wakamkamata.
Through food and they tied your husband.
So kila kitu.
Everything.
Kumbe na hapo ameandika kwamba anahitaji mume. Yaani kama maibiwa. Sogea hapa mama. Kama maibiwa, Yesu anajua maibiwa. Yesu. Yesu anakurejeshea.
Jesus is restoring to you.
Amina baba. Ndio baba.
Yameisha, nenda kafanikiwe.
That is over. Go and prosper.
Kuanzia leo, kesho, kesho kutwa mzunguko wako utakuwa sawa.
Starting from today, go on.
Asante baba, asante.
Your menstruation cycle will be restored.